Refresh.
On the other side, we have FOBY ambaye he has a new track ame release, ngoma inaitwa Uno. Ni ngoma kali ya kuchangamka, video pia ni kali. But speaking of ngoma kali, tungependa kufahamu ile kolabo kati yako na Ben Pol iliishia wapi?
Ben kwanza sijawahi kumlaumu hata siku moja kwa sababu mchango wake ni mkubwa kwangu. Nakumbuka nimepata interviews nyingi sana through Ben Pol. Najua zile mambo za kunitaja. Akinitaja sehemu alionitaja lazima mimi niitwe nikafanya interview. So ni yeye aliwahi kuniambia tafuta ngoma tukae wawili, tukae mimi na wewe. Mwambie C9 apige beat kali au kama kuna beat utaipata tufanye, unajua zile. So mimi nikatafuta, nilikuwa sitafuti tu ngoma ili mradi. Unajua zile kuna mtu mwingine akikwambia msanii mkubwa, basi wewe ngoma tufanye. Ukiamka tu asubuhi umeenda studio beat hujapata idea kali unamtumia mfanye ili mradi. So mimi nilikuwa natafuta kazi kali, ndio kama ile kitanda. Kwa hiyo nilivyompelekea idea akaniambia da, kwanza alikuwa muda ule alikuwa nje safarini, akaniambia nikirudi tutakaa tutaongea, lakini nilikuwa nataka tu ngoma ya watu wawili tufanye mimi na wewe tu. Unaelewa? Kwa hiyo inawezekana labda idea ya kuisikiliza vizuri au nini, sikuwahi kumlaumu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hivyo yani, kwa nini sikufanya na Ben Pol ndio ilikuwa hivyo.
But also, FOBY amezungumzia support anayopata sasa hivi kutoka kwa wasanii wenzake compared to support aliyokuwa akipata kipindi anaanza muziki.
Kitu ambacho nimekiona sasa hivi, mimi nakumbuka tena hilo swali, yani mwanzoni nakumbuka nimetoa ile star, hata nilipotoa ila wasanii wengi sana wakubwa waliokuwa kwenye piki wa nini walikuwa wananisupport sana, unajua zile, yani mtu pap ukimtumia tu muda huo, hata zile hata hujaandika ile message ya bro naomba nisaidie, yani umetuma tu caption na ile kazi, bado message ya kuomba mtu kasha post. Lakini sasa hivi imekuwa ngumu, lakini nafikiri ni ndo mziki wenyewe tayari nishakuwa, najua zile, siwezi kulaumu, nishakuwa mkubwa na watu wana hivyo, yani watu wana, unajua hii ni biashara mwisho wa siku. Kwa hiyo mtu kama una biashara yako afu tena unaipromote biashara ya mtu mwingine inakuwa ngumu. Nahisi ndio hivyo, yani watu wanahisi da tukimpromote sana huyu bana, unaelewa. Kwa hiyo mimi sijawahi kulaumu, naonaga ni vitu tu vya kawaida, yani vipo.
Ukiachana na kuimba, FOBY pia ni mwandishi mzuri wa ngoma and we've proved that kupitia kazi alizofanya, for example ngoma ya Madam Hero by Hamisa Mobetto plus many other. Na kupitia Instagram page yako uliandika caption kwamba upo tayari kumwandikia ngoma Mange Kimambi if it was possible. Why is that?
Kwa nini Mange? Kwa sababu mimi kuna vitu huwaga naviangalia. Mange ni mtu ambaye anawasupport sana wasanii, naelewa. Na akikushikilia Mange unaenda mpaka kwenye trend. Unaona? Kila ngoma ambayo yeye anaishikilia inaendaga kwenye trend. Kwa hiyo nikawaza, huyu dada kama anawapeleka watu kwenye trend, kwa nini yeye mwenyewe asifanye wimbo akauweka YouTube akapata pesa zake? Kwa sababu watu wanapata pesa sasa hivi nyingi through YouTube. Kwa hiyo ukiweka akiimba wimbo mmoja tu, yeye mwenyewe ana uwezo wa kutrendisha. Akautrendisha ukaingia huko ma YouTube akapiga pesa nyingi. Kwa hiyo niliwaza tu hivyo kuwa kuna hela zake nyingi sana YouTube pia. Ya ndio maana nikawaza kumwandikia.
Wengi hufikiria kwamba msanii kutokuwa na management anakuwa anayumba kiasi fulani. Kwa upande wako umeonyesha utofauti kidogo, lakini pia tungependa kufahamu ni sababu zipi ambazo zinapelekea wewe kutokuwa na management mpaka sasa hivi.
Ya naweza kusema mimi ni msanii ambaye naongozwa kufuatwa na management. Nafuatwa sana na management nyingi, lakini mimi bana ni mtu ambaye mi kwanza mvumilivu, ni mtu mwenye subira sana. Huwaga naamini kuwa itakapofika wakati ndo utakuwa wakati wenyewe ushafika. Kwa hiyo huwaga naangalia mikataba, naangalia, yani kuna vitu vingi sana. Mimi sisaini tu mkataba, naangaliaga vitu vingi sana, unaelewa. Kwa hiyo naona bado yani sasa hivi nifanye tu kazi mwenyewe. Kuna management ambayo mimi naihitaji ambayo itanifikisha kwenye level za mbali zaidi, unaelewa? Yani nchi za nje huko. Kwa sababu kama Tanzania sijakuwa na management, kuna watu tu wananipush ambao niko nao pembeni kwamba nina video bro Janken, na video yangu baba nilipie mavazi poa. Bana ready na video yangu nilipie labda shilingi fulani tu shoot bana yanskana au director fulani na video yangu ni na kiasi fulani poa tu shoot, unaelewa? Kwa hiyo kama naweza ku afford vitu kama hivyo na ngoma naona zipo kwenye playlist zinapigwa zinaenda, ina maana kwa Tanzania angalau nimeweza. Kwa hiyo management ambayo mimi nahitaji sasa hivi ni ambayo itanifikisha kwenye level za mbali zaidi, naelewa? Nchi za nje huko nyimbo zangu zipigwe kwenye ma TV makubwa ya nje na mimi niwepo kwenye makategori yao ya tuzo huko, ndio kitu ambacho mimi nakihitaji sasa hivi.
And so each one of us tuna safari ya sehemu tuliyotokea, mapito tuliyopitia and a lot. And this applies to you too, Foby. Unajua kama msanii unaweza ukashare na sisi moment ulizopitia ambazo hutosahau throughout your journey, tukiwa tunaelekea mwisho wa mwaka 2018.
Moment ngumu kiukweli kwenye safari yoyote ya mafanikio lazima ziwepo. Na mimi nimekutana na moment ngumu sana. Ngumu ambazo zingine yani si yani dai senda kuja kuzisema tu. Unajua zile, lakini nimekutana na vitu vingi vigumu ikiwemo kwanza watu kukuelewa, unajua zile. Yani wewe upo serious alafu mtu anakuona hauko serious. Unataka msaada fulani upati. Unajua zile. Unataka level fulani ufikie. Yani vitu mchanganyiko mchanganyiko, lakini ni moja ya changamoto ili kuweza kufika kwenye sehemu ambayo ukifika ukumbuke vitu vya nyuma, kwa sababu kama unafika sehemu afu ukumbuki vitu vya nyuma lazima udondoke vizuri. Unajua zile. Kwa hiyo ni changamoto nyingi sana kiukweli nimekutana nazo mpaka kufikia hapa. Yaani mpaka natoa video mwenyewe nikikaa nikiangalia naona kweli video imeisha. Vitu vingi sana vigumu kiukweli.
Refresh.